Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema hali ya mwanasheria mkuu wa chama hicho ambaye pia ni rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS Tundu Lissu inaendelea vizuri akiwa anapatiwa matibabu mjini Nairobi nchini Kenya.
Bwana Tundu Lissu alishambuliwa jana na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake eneo la Area D mjini Dodoma, ambapo inaelezwa kuwa takribani risasi 5 zilimpata mwilini mwake na kulazimika kufikisha katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya matibabu ya awali. Bwana Tundu Lissu alishambuliwa jana na watu wasiojulikana akiwa eneo la nyumbani kwake eneo la Area D mjini Dodoma, ambapo inaelezwa kuwa takribani risasi 5 zilimpata mwilini mwake na kulazimika kufikishwa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya matibabu ya awali. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji amesema CHADEMA wanalaani vitendo hivyo vya kiuhalifu vinavyoendelezwa na watu wasiojulikana, ambapo amelitaka jeshi la polisi kupambana na watu hao ili kudumisha usalama nchini.
Alipelekwa hospitali ya Dodoma. Tunawashukuru sana madaktari kwa jitihada zao zote walizozifanya za kuokoa maisha yake, na mpaka leo hii, asubuhi ya leo, Tundu Antipas Lissu bado tuko naye hai. Najisikia kidogo niko protected kwa sababu pia na mimi na advantage ya hiyo profession, ni daktari pia, na sio daktari tu, nilisoma emergency medicine, na emergency medicine ndo hatua pekee ya kwanza duniani ambapo unamtengeneza mgonjwa kabla madaktari wengine hawajaja kumtibu.
Serikali ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo linapotokea jambo ambalo linahusu uhai wa yeyote katika nchi, inatakiwa vyombo vya serikali vifanye kazi kuhakikisha kwanza wanapatikana wale watu, wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria, na lazima kukomesha hilo jambo lisiwe linatokea.
Wakati huo huo, chama hicho pia kimetoa rai kwa wanachama wake na wananchi wengine kwa ujumla kufanya zoezi la utoaji damu katika hospitali na vituo vya afya kote nchini ili kujaza benki ya damu kufuatia tukio hilo la kusikitisha. Katika hatua nyingine, Dr. Mashinji ametoa wito kwa yeyote atakayependa kuchangia gharama za matibabu kufanya hivyo kupitia akaunti namba 01 J 10 80 10 06 00 iliyopo CRDB Bank tawi la Mbezi. Sangu Joseph, Channel 10, Dar es Salaam.